Hili zoezi ambalo mnaliona leo linaendelea ni operation maalumu inayoendelea mkoa wa Pwani kwa lengo maalum la kuzuia ajali zinazotokea barabarani. Sisi mkoa wa Pwani tumeangalia changamoto ambayo inaweza ikawa ni chanzo cha ajali barabarani, pia tukaona ni usafirishaji wa mikaa kupitia pikipiki za magurudumu mawili. Pikipiki hizi kimsingi hazikuwekwa maalumu kubeba mizigo yenye upana huo ambao tunauona. Kwa hivyo tumepata uzoefu kuona kwamba zinasababisha ajali kutokana na upana wa magunia wanaochukua. Utaona kwamba pikipiki moja inachukua magunia 7, 6, kwa maana kwamba magunia mawili yanaunganishwa kuwa magunia matatu, yanaitwa rombesa. Sasa katika hali hiyo yanachukua upana mkubwa sana wa barabara. Tumeona hata misafara ya viongozi wenzetu hawa wanashindwa kuipisha inavyopita. Kwa hiyo ni hatari kubwa, na kwa maana hiyo tumeona tuanze operation maalum ya kuwazuia wasiendelee na usafirishaji wa mikaa kwa njia ya pikipiki. Tumetoa elimu ya kutosha. Miezi miwili kabla tumekuwa tukitoa elimu, na wenyewe tayari wameshapata hiyo elimu ya kutosha. Kwa hiyo baada ya elimu tumeona tuanze zoezi rasmi la ukamataji. Hatutaishia ukamataji wa mchana, tutakwenda mpaka usiku. Na usiku tutachukua hatua kali zaidi, kwa sababu usiku ndipo ni hatari kubwa zaidi. Mtu namkadiria, ukiona kwamba hili ni taa moja, kwa hiyo ni pikipiki, unamkadiria umbali mdogo, kumbe ina mzigo mkubwa, na kwa hiyo ni hatari kubwa zaidi. Na wote watakaoonekana kwamba wanatukwepa mchana wapite usiku, tutakuwa wakali zaidi. Lakini pia ukipita sasa utakuta kwamba hata visibility ya askari barabarani tumeongeza kwa sababu ya ajali nyingine ambazo zinatokana na uzembe wa madereva wa magari, mabasi, malori, magari madogo kuovertake bila utaratibu, magari makubwa kuwa na spidi kali mahala ambapo hapastahili kuwa na spidi. Sasa kuzuia ajali za aina hiyo, utaona tumeongeza operation maalum ya kuweka askari karibu kila point ambayo tunaona kwetu ni hatari. Na ndio maana tumeongeza askari, na ndio maana utakuta kuna askari wengi. Utaona hapa RTO mkoa wa Pwani anaendelea na hizi operation, utamuona DTO mkoa Kibaha anaendelea na operation. Utaona askari hawa wote wakiwa na vitendea kazi maalum kwa kazi hii maalum. Lakini utaona pia wenyewe watu wa bodaboda na wenyewe pamoja na zoezi tunawapiga faini, tunawapa elimu na tunawaelekeza wakalete vyombo vingine vya usafiri kubeba mikaa yao. Kwa hiyo sisi hapa tunachodili ni kuwazuia wasiendelee na safari kutumia vyombo hivyo. Kwa hiyo mikaa ni ya kwao, isitafsiriwe tofauti. Mikaa ya kwao, watafute vyombo vyenye usalama, waendelee na safari baada ya kulipa faini, kwa maana baada ya kutumikia adhabu ambayo tumewakamata kuhusiana na makosa ya usalama barabarani, na watalipa faini zinazowastahili kwa mujibu wa sheria.
Faini ni shilingi ngapi?
Faini yao kimsingi ni shilingi 10,000 tu, ni shilingi 10,000, ni kwa mujibu wa sheria, na watalipa hiyo na kisha wataendelea na safari zao kutumia vyombo vya usafiri ambavyo vina usalama barabarani.
Labda kamanda ungefafanua ni vyombo gani ambavyo wanatakiwa sasa kutumia,
Kimsingi kwa nafasi yao wanaweza wakachukua, wakachangishana sasa, wakachukua kenta. Kenta ni magari madogo, wakachukua hata kriku, wakachangishana watu wawili watatu, wakachukua hivi Suzuki Carry, vitakuwa na usalama zaidi barabarani kuliko hizi pikipiki za magurudumu mawili.
na mpaka sasa ni tayari watu wangapi wameshakutwa na hatia?
Mpaka hivi tunavyoongea tayari kwenye hichi kituo ambacho tupo tumewakamata zaidi ya 20, lakini kituo cha Mlandizi wanaendelea, wamekamatwa zaidi ya 10. Kituo cha Chalinze wamekamatwa 7 mpaka hivi tunavyoongea. Kwa hiyo utaona kwamba tuna jumla ya watuhumiwa zaidi ya 40 kwa sasa tunawashikilia wakiwa na magunia ya kutosha ya mikaa, na tutaendelea zoezi kama nilivyosema mchana na usiku.
Mtu akishindwa kutoa faini inakuwaje?
Kimsingi mtu anayekuwa ameshindwa kutoa faini, basi taratibu za kimahakama zinaendelea. Kwa hiyo atashikiliwa na kisha atafikishwa mahakamani.
Labda wito wako sasa kwa hao madereva, yani hawa wanao tunaita suni busta, wito wako sasa kama kamanda wanaopita kwenye hii barabara yako ambao wamebeba hiyo sijui ni lumbesa, wito.
Hii ni barabara kubwa, hii ni main road, inatoka Dar es Salaam Inakwenda mpaka nchi za nje, inakwenda Rwanda, inakwenda Burundi, inakwenda Zambia, inakwenda Malawi. Kwa hiyo inapitisha watu wa aina mbalimbali, inapitisha bidhaa kubwa za aina mbalimbali, inapitisha wawekezaji. Tutoe wito, tuingie kwenye standard za kimataifa, tuingie kwenye standard za kimataifa za usafirishaji na hao wasafirishaji, tuingie kwenye elimu na uweledi. Kwa maana hiyo, tutoe wito, madereva wetu wamesoma, wamekwenda wengine shuleni, hawa mabodaboda wapo waliosoma. Kwa hili linaloendelea tunaweza kusema ni jambo la makusudi, na ni jambo la makusudi kwa sababu wanaona sisi polisi tulikuwa tumewafumbia macho. Hatutawafumbia macho tena, waache biashara hii, watafute biashara nyingine yenye usalama kwao na kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo ni wito wetu kwamba wabadilishe aina ya usafiri.
Hii ni operation endelevu ya kukamata makosa hatarishi ambayo mara nyingi ni vyanzo vya ajali, lakini tumeanza operation ya kukamata baada ya mwanzo kujikita sana katika utoaji elimu, na vile vile tutaendelea kujikita katika utoaji elimu sambamba na ukamataji wa makosa hatarishi. Leo tumefanya operation kubwa ya kukamata pikipiki ambazo wengi madereva wamefanya makosa ya kubeba mizigo kwa njia hatari, wengi ana leseni, lakini pia hawaheshimu alama za usalama barabarani pamoja na vivuko vya tembea kwa miguu. Hivyo zoezi hilo ni endelevu, lakini wito wangu hasa nawataka kwamba watu wafuate sheria na kanuni za usalama barabarani kuondokana na makosa ambayo ni makosa ya kibinadamu ambayo mara nyingi hufanya matokeo yake ni kutokea kwa ajali.
Nitaka kujua kama tayari mmeshawapa elimu, nataka hiyo swala la elimu.
Elimu tumejikita kutoa elimu na tumetoa sana sana elimu. Karibu wiki mbili tatu mfululizo, kila siku tunatoa elimu kwenye vijio vya bodaboda. Tuko naenda kutoa elimu pia hata hao wanaita watu wa maguta, amini hao wa pikipiki za kubeba mkaa, tumetoa elimu sana. Sasa hivi tumefikia kukamata kwa vile baadhi hawataki kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani. Hivyo hilo zoezi endelevu la operation ya kukamata pikipiki zilizofanya makosa, na pia lakini elimu sio kusema tumeacha, bado tunaendelea. Tunajikita sana sana kutoa elimu sambamba na ukamataji wa makosa hatarishi.
Tumeendelea kutoa elimu kwa hawa mariders kwa maana hawa wapakiaji wa mikaa hii kwa njia ya hatari. Tumetoa elimu sana kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya, tumeanza operation. Operation hii ni kabambe, na hii operation ni endelevu, ni ya usiku na mchana. Kwa hiyo kitu tunachokizungumza wao kwamba wapeleke salamu kwa wenzao kwamba hii biashara waache, watumie usafiri ambao ni salama, yakiwemo maguta kama hili au usafiri wa pickup hizi ken. Lakini usafiri kama huu pia vile vile, huu upakiaji pia sio salama. Hili guta limepakia kwa njia ya hatari. Mwisho wa upakiaji inatakiwa mwisho wa bodi, kwa jinsi bodi ilivyotengenezwa ndio mwisho wa mzigo unatakiwa uishie hapo. Sio kupakia rumbesa. Hii nayo pia ni hatari, inaweza ikahatarisha maisha ya watu wanaowabeba, lakini pia na watumiaji wengine wa barabara ambao wanakross hapa kwenye hii highway. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa madereva kwamba pamoja na kuwa watatumia usafiri huu ambao uko kisheria, lakini pia wasibebe kupita kiasi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba wote tushirikiane, tukishirikiana ili gurudumu litaenda mbele. Lakini kama tutatoa elimu, tutawaelewesha na tutawapiga faini, alafu bado wakaendeleza makosa haya, sasa kitakachofuata hakuna faini tena, ni mahakamani. Unakamatwa, unafikishwa polisi, mahabusu, unatengenezewa utaratibu wa kufikishwa mahakamani.
Selemani Muhammad Salum na kaa Kibaha kwa Matiasi. Kwa kweli nashukuru sana kwa ufahamu niliofahamishwa na kamanda wetu kuhusiana na magunia tunavyoyabeba makubwa. Ni kweli ukiangalia kihalisia mzigo tunaobeba ni mkubwa sana, unahimili eneo kubwa sana la barabara. Tatizo ni moja kwamba ufahamu tulikuwa hatuna, lakini kamanda ametufahamisha na tunashukuru kwa hilo. Tutajaribu kuongea na viongozi wetu ili tuweze kukaa kujadili kuweza kupunguza ukubwa wa magunia, maana ni sehemu yetu ya maisha. Na vile vile ametuelekeza kuhusu ufahamu juu ya leseni, maana barabarani tunagongwa na magari, tunapata ajali, leseni tukiwa hatuna, tunakosa msaada wa kutosheleza. Unakuta mtu amegongwa, ana haki ya kulipwa, kuhudumiwa, lakini kwa sababu leseni hana, tunafikia hatua anakimbia, anakimbiza pikipiki yake inakimbizwa, au yeye mwenyewe anakimbia kwa sababu ya kukosa leseni. Kwa hiyo nashukuru sana makamanda, tumefurahi kwa kweli kwa semina aliyotupa. Ni